Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alulamau warathatul anbiya, wanawazuoni ni warithi wa mitume. Tunaposikia kifo cha alim au alobeba Qur'ani ni kifo ambacho kinagonga nyoyo, na tumesikia vifo kadha wa kadha vya maulama wa hamalati alquran. Hakika vifo hivi vimeathiri nyoyo zetu. Ndugu zangu katika iman, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itafika zaman hii ilmu itaondoshwa, bimaana watakufa maulama na watabakia wajinga. Hao wajinga watakuwa nafutu masala ya watu, wanawapoteza, kisha hao walopotea na wao wanapoteza, baada an dhallu, na wao wanakwenda kupoteza wengine. Kwa hiyo kuondokewa na alim ni msiba mkubwa sana. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wenye kumhofu Allah katika waja wake ni wanawazuoni wenye ilmu. Mwenyezi Mungu awalaze pahala pema. Ndugu zangu, tukinge ilman nafia kwa maulama wetu, tupate kuirithi hii ilmu na kuibeba kama amana, kisha tuirithishe kwa wengine wapate kuirithisha na kuirithisha. Naam, ama anaondoka alim, ndugu zangu katika iman, hatukwenda kukinga ilmu kwake, majuto yaloje! Kila mmoja amwombe Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie ilman nafia, na Allah atujaalie kwa idhini yake na rahma zake, atujaalie mwisho mwema na atujaalie kutukubalia tauba zetu kabla hatujakufa. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, walaze pahala pema waja wako waliotutangulia, nasi turehemu ya Allah. Jaalia makaburi yetu rawdatan min riyadil janna, na usiyajaalie hufra min hufari nar, na uturehemu sote ajmaina aminin, kwani wewe ala dhalika qadir, juu ya hilo ni muweza, wa bil ijabati jadir. Ni'ma almaula wa ni'ma an-nasir. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.